Ambao kuwapa pesa ambazo wengi wanadhani kwamba inaweza kuwa ni product ama.
Kwa majina naitwa Reverend Kioko Edward na hudumu hapa Nakuru. Nimeona president ameenda pale yeye mwenyewe na amekuta kuna mjengo unaendelea pale wa kanisa, na yeye mwenyewe akasema nitapeana kiwango fulani cha pesa. Kwa hivyo ninaweza nikauliza wale ambao jambo hii imewakera sana, wawe na utulivu na wajue ya kwamba huyu president pamoja na President Uhuru sio mara ya kwanza wameenda mahali pale. Kuna wakati walienda pale wakaombewa, na baada ya kuombewa mambo yao ikawa mzuri, wakapata uongozi. Si ni kweli? Sasa wamekuja, mtu amekuja baada ya kuombewa amepata uongozi, amekuja kushukuru. Ningependa kuuliza hapo kuna jambo gani mbaya? Na ningeuliza kwa heshima kabisa, kwa sababu huyu mtumishi wa Mungu amekuwa akitupea mwelekeo. Tafadhali vijana wetu na watu wengine, na waomba tu kwa heshima, tafadhali tumuheshimu huyu mtumishi wa Mungu. Na kama kuna jambo lolote iko na shida, huyu mtumishi wa Mungu bado yeye ndio anaweza kutupea mwelekeo, kwa sababu anaipenda Kenya, ameiombea serikali, amekuwa akisimama na viongozi, amesimama na watu wengi sana.
Majina naitwa Jane Chege. Naomba watoto wetu, unajua mawazo ni tofauti, maoni ni tofauti, muwaze mawazo ya hekima ya Mungu. Kama ni uongozi wenu, mtafute uongozi wenu, mkae kwa mjadala mzuri, mtafute hawa viongozi mahali pako na kasoro, kwa sababu hata sisi tunaona uchumi, SHA ndio hiyo, hospitali, turekebishe kwa upendo na tusiteme serikali, kwa sababu Mungu alitupea serikali na huyu yuko kwenye mamlaka, amewekwa mahali pale na Mungu kwa kusudi lake, sisi tulijui. Sheria zetu za Kenya zinasema innocent until proven guilty. Kwa hivyo hakuna vile tutafungia wanasiasa, na in fact proceeds za tunaona kwa ma TV, managing director wa wapi akaiba bilioni ngapi, na wako Kenya hii hawajahama, hawajarudisha pesa. Unaona, sisi hatuna uhakika zenye tumeletewa kama kanisa ni proceeds za graft, because hata wenye wanakuja proven guilty hakuna. So as we receive those are guilty and are not guilty, they are ours as a church, because a church stands with the family.
Majina yangu ni Reverend James Njeru. Hata kama kunaonekana namna gani, the church has the solution. Hata kama kungekuwa namna gani, kanisa haijapoteza ladha. Na kwa hivyo wakati tumesimama hapa, ningetaka kusema ya kwamba hata kama katika nchi yetu kuna mambo mengi, watu wamejaa hasira, ningewaomba tu, hata kama ni vijana wetu ambao tumetoka pamoja, ambao tunawapenda, tungetaka tumesimama hapa tuambie kwamba kanisa linasimama katikati na kanisa halina pande yeyote. Kanisa la Yesu Kristo, it is a reconciliation body. Kwa hivyo kila mtu yeyote anatakiwa akija kanisa ana feel safe na ana feel welcome, whether it is our political leaders, whether it is anybody, all of them they are welcome in the church. Na sisi tumepewa majukumu, mtu yeyote akikuja kanisa tunamkaribisha. Mtu akija na matoleo yake tunayapokea, sababu hatuwezi mtu akija kanisa aseme nimekuja kutoa shukurani tumrudishe. Kwa hivyo.
Okay, kwa majina naitwa Reverend John na nahudumu hapa Nakuru. Naitwa Reverend John Charles. Mimi ningependa kuambia vijana hivi, vijana wenzangu ya kwamba kanisa tulipee heshima yenye ni yake, kwa sababu tunajua ya kwamba iko na laana na shetani anaweza akainuka apite kwa kanisa na ili nchi yetu ikose kusimama. Kama saizi tunaomba Mungu atusaidie ili serikali isimame, Uchumi wetu uwe mzuri. Wakati ambapo tunaomba, tumekimbilia kanisa ili tuweze kumulilia Mungu. Lakini wakati huo shetani anaweza akatumia mwanya kututoa sisi wenyewe ili tuinukie kanisa, ili taifa letu tukute limeisha.